Nina uwezo wa kupiga ndoa. Bwana asifiwe. Mwanandoa kabisa, mwanaume kabisa ambaye amefundishwa kabisa mafundisho ya ndoa, amefundwa kweli kweli mafundisho ya ndoa, anatoka anaenda kumwambia mwanaume mwenzake, yaani bwana mke wangu hajui kuoga. Mwenzangu, sasa nifanyeje? Unaona eh? Hata hajui kuoga yani. Hapo hata changamka changamka si yukoje? Unaona eh? Hajui. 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 Unaona eh? Hajui. Sasa hajui kwamba kuna mtu amembeba hapa ambaye anamsababisha yeye hayo anayotoka si haya. Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Yaani kuna mtu ambaye anamsababisha. Ameokoka, amejaa Roho, amebatizwa kwa maji mengi, inawezekana kwenye kisima ama baharini kama alivyobatizwa TOMITO. Hajui kwamba kuna mtu aliyembeba mgongoni. Kuna mtu ambaye anampa lifti. Bwana asifiwe. Sasa tunasemaga michepuko. Bwana asifiwe. Sasa wewe mwanaume unayetoka unakwenda kumwambia mwanaume mwenzako, asi mke wangu si hivi. Wewe na wewe ni mchepuko. Umechepuka alafu unakwenda kuchepushia maneno mengine kwa mchepuko mwenzio. Bwana asifiwe. Yaani ninyi wote ni michepuko wa maneno. Kama umeshindwa kutulia na siri ya ndoa yako, mambo ya ndani mwako unakwenda kumwambia mtu mwingine, halafu huyo mtu unayekwenda kumwambia yamemfika hapa, yako hapa. Wakati unamuelezea, wakati unamwambia hivyo kimoyomoyo, yule mchepuko mwenzio ulienda kumchepushia maneno, naye anasema angejua. Angejua. Sasa kwa sababu ni michepuko, inaanza kuchepusha maneno ya uongo.